Mimi sina ugomvi na Arnold kufanya kazi Masasi, mi kazi yangu ninayo, ila ugomvi wangu ni kule kufanya doria ya kwenda kutafuta pikipiki ya kusajili.
Vyombo vyao vya moto vyenyewe hawavai elementi na havina hata setimila. Alafu wanakuja kututafuta sisi barabarani.
Sisi lazima tuwe mstari wa mbele kufuata sheria.
Mimi nilikuwa ni bodaboda, nasomesha watoto, kwa sasa hivi wamenirudisha kiuchumi.
Tuna uhaba kweli wa vitendea kazi, lakini haijafikia mahali pa kuchukua pikipiki kielelezo kwenda kufanyia doria.
Unakuta askari anakamata pikipiki kwenye taa za barabarani au zebra. Sisi tunapofika pale kukuta askari wapo maeneo yale au sehemu ile, hatuwezi kusimama ili watu wavuke. Matokeo yake ndo ajali zinapoanza, na nitavunja utaratibu ule uliowekwa pale kwa kuhofia kukamatwa.
Anaweza akawa mmoja tu, kama vile ambavyo askari mmoja anaweza akachafua taswira nzima ya jeshi la polisi.
Ni ripoti kutokea hapa mkoani Kigoma, na hii ripoti hii inatokea hapa katika manispaa ya Kigoma Ujiji, na nyuma yangu kinachoendelea sasa hivi ni mkutano wa madereva pikipiki maarufu kama madereva bodaboda ambao wamefanya mkutano na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kigoma, Mheshimiwa Tobias Andengenye, kubwa zaidi wakiangalia ajenda ambazo zinawasumbua barabarani. Lakini ikumbukwe Januari 9 hapa mkoani Kigoma ilitokea sitofahamu pamoja na maandamano ambao waliifanya vijana wa bodaboda hapa mkoani Kigoma wakishinikiza hasa jeshi la polisi kuacha kuwakamata mara kwa mara. Sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Kigoma akizungumza nao, na kwa kuanza wanaanza kwa kutoa kero zao, na hapa ni madereva bodaboda au maarufu kama madereva pikipiki wakianza kwa kutoa kero ambazo zinawakuta barabarani.
Makosa matatu nalipia kosa moja. 30,000, 20,000 anaweka huku, 10,000 anakutolea mkeka. Askari huyo, vyombo vyao vya moto vyenyewe hawavai elementi na havina hata setimila. Alafu wanakuja kututafuta sisi barabarani. Magari yao hayo hawakati bima wala smartra. Lakini sisi tunapata shida barabarani. Basi na wewe baba rais wetu kawakagulie vyombo vyao. Vile vyombo vyao ukavikague na wao. Sababu wavunja sheria ndio waliotunga sheria.
Tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa jambo hili uliweke vizuri ili angalau basi watu watoke hapa wakiwa na amani, na sio tu tusubiri eti Mheshimiwa Rais aje, tuweke mabango kuhusiana na swala kuhusu uraia ambalo amezungumza Mheshimiwa RPC, ili jambo hili angalau tutoke hapa tukiwa tuna amani. Watu wa Kigoma, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watu wengi wao hatuna namba za NIDA, hatuna kabisa, na sio kwamba hatuna sifa za kuwa raia, ila tu ni hila idara ya uhamiaji wanaweka gharama za mashaka kwenye zile fomu, hawajamhoji mtu chochote, lakini wanakuhesabia kwamba huyu sio raia, wewe sio ushanihoji. Kwa hiyo niomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama swala kuhusu uhamiaji, basi mkurugenzi wa idara ya uhamiaji yupo, alielezee zaidi kwa kina jinsi gani tuweze kuwafikia, watupunguzie pia na zile kero za foreni tukiwa kwa idara ya uhamiaji. Hii ni kero mkoa wa Kigoma, ni kero kubwa kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na kuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa hayo machache mtusaidie.
Jina naitwa Vedasto Laurent Chaha, ni mkazi wa Kasulu. Mimi mkuu wa mkoa, kero langu ni kwa maaskari, na kwa muda huu naweza nikasema na RPC huyo. Wao maaskari, ilikuwa mwaka jana tarehe 18 mwezi wa 4, maaskari walikuja nyumbani kwangu na kufika wanakatakata pikipiki, walibomoa mlango wakakatakata pikipiki yangu. Kisa kijijini kwetu kulikuwa na fujo. Baadaye RPC alikuja na mkuu na RPC na nani na OCD walikuja. Walivyokuja ukawepo mkutano wa hadhara, wakaita watu wenye malalamiko, nikaenda nikawaelezea aliyonitokea nyumbani kwangu kwamba maaskari wanalinda raia na mali zao au ni waharibifu. Wakaniambia wanalinda mali zao na raia.
Nikamwambia mimi maaskari wako walichonifanyia kwangu sijakipenda. Walikuja kwangu na kubomoa na kukatakata pikipiki. Na mimi walivyoikatakata nilipigia mwenyekiti, akaja kuangalia akasema ni sahihi. Kwa hiyo RPC alichosema alichukia sana, akakana akasema, yani hilo kosa alilokufanyia ni kosa kubwa, inatakiwa ulipwe. Akamuinua OCD pale pale kwenye mkutano akamwambia, wewe OCD, siku hiyo unakumbuka maaskari uliowaagiza kuja kunani kukusaidia, kumbe walikuja kufanya fujo, inatakiwa wahimize walipe pikipiki ya huyu bwana. Nikasema ni vizuri. Hapo hapo RPC akasema, sasa we kijana, Jumatatu nenda pale kituoni, onana na OCD, utalipa pikipiki yako. Akasema tena na mimi nachukua namba yako na mimi nikupe namba yangu ili baadaye utakapofuatilia kule nikuulize umefika wapi. Sikufanya kosa. Jumatatu nikaenda kwa OCD, naambia nimekuja kama alivyokuambia RPC, naona napigwa machenga tu. Wananiambia mara nenda utakuja lini. Na mimi sikufanya kosa, nikampigia RPC wangu nikamwambia, mkuu, ulichomwambia OCD hakijatendeka. Kila nikienda kudai ile haki napigiwa machenga tu, machenga tu. OCD RPC ananiambia wamekwambia hivyo, ngoja nimpigie alafu nakupa majibu. Anampigia, wanaongea wanavyojua wao, RPC hanipi majibu. Sasa nimeendelea kufuatilia kwa muda mrefu. Sasa mimi nazidi kuumia. Mimi nilikuwa ni boda boda, nasomesha watoto, kwa sasa hivi wamenirudisha kiuchumi, nipo nipo tu. Sasa nimesema ngoja hapa, kwa vile huyu RPC na yeye nilishamweka sasa, wapo miongoni na wale, bora niende kwa mkuu wa mkoa naye nimlilie shida zangu, labda atanisikiliza na yeye. Asante.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Tobias Andengenye na viongozi wengine wa taasisi mbalimbali walioko katika kikao hiki kwa kututambua umuhimu wetu na uwepo wetu katika mkoa huu na kutaka kutambua changamoto zinazotukabili. Nianze kwa kusema muhtasari huu utakuwa na mambo makuu mawili, nayo ni kama ifuatavyo: mahitaji yetu binafsi na changamoto zinazotukabili. Tuanze na mahitaji yetu binafsi. Sisi bodaboda mkoa huu tunaomba tupatiwe nafasi au eneo tutakaloweza kujenga ofisi yetu, kwa sababu mkoa huu hauna ofisi ya bodaboda. B, tunahitaji kuchagua viongozi bora wenye weledi watakaoweza kusimamia kila kitu na kila jukumu tutakalowapatia na watakaa na kukubali kuitumikia ofisi hii tutakayoijenga. Hayo ndio mahitaji yetu. Zifuatazo ni changamoto zinazotukabili mheshimiwa. A ni utii wa sheria barabarani, B ni utaratibu wa ukamataji. Tuanze na utii wa sheria barabarani. Unakuta sisi bodaboda tunaambiwa tuvae kofia ngumu na tufunge saitimira na kadhalika. Katika kutekeleza agizo hilo unakutana na askari wamebana kwenye pikipiki, ikiwa wao pikipiki yao ina saitimira moja na huenda mmoja ndo kavaa kofia na muda mwingine wao wote wawili hawajavaa kofia. Sasa je, tutatekeleza vipi maagizo hayo wakati sheria hizo? Tutatekeleza vipi maagizo hayo au sheria hizo ikiwa wao wenyewe hawazitekelezi? Changamoto ya pili, utaratibu wa ukamataji, na wenyewe ni kama ifuatavyo. Unakuta askari anakamata pikipiki kwenye taa za barabarani au zebra. Sisi tunapofika pale kukuta askari wapo maeneo yale au sehemu ile, hatuwezi kusimama ili watu wavuke. Matokeo yake ndo ajali zinapoanza, na nitavunja utaratibu ule uliowekwa pale kwa kuhofia kukamatwa. Changamoto nyingine ni kuhusu ulipaji wa faini. Unakuta umekamatwa kwa kosa la helmet, unaenda kituoni kwa niaba ya kulipa faini ulioambiwa. Leo hatuwezi kutoa pikipiki, utaambiwa leo hatuwezi kutoa pikipiki, njoo Jumatatu. Hiyo ni Alhamisi, mpaka kufika Jumatatu kuna gepu la siku 4. Pikipiki hiyo ni ya mkataba, kila siku napeleka pesa. Siku hizo ambazo nimeambiwa pikipiki itatoka kituoni, nitatoa wapi pesa ya kumpa tajiri? Hapo ndo tunapo Pokonywa pikipiki na mabosi zetu kwa madai ya kuwa tumeshindwa mkataba. Tunaomba mtusaidiwe katika hili mheshimiwa.
Askari anapokuja kukamata chombo cha usafiri, je, anaruhusiwa kukifanyia patrol kile chombo ambacho sio chake au sio cha serikali?
Hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye anatoa maelekezo kwa jeshi la polisi, ikiwa mojawapo ni kuendelea kutoa elimu juu ya madereva hawa pikipiki maarufu kama bodaboda, lakini jambo lingine amegusia kuhusiana na swala la uraia.
Kwa hiyo hapa mimi simpigii debe yoyote, lakini mimi sitagombea kama nilivyosema, nafasi yangu ya mlezi inanitosha. Kwenye vijiwe vyetu tutambuane, au sio? Ikiwezekana turatibu pia tuwe tunajua manake ni mahali fulani, au tunaandika kabisa jina ili tusipate mamluki kwenye vijiwe, au sio? Mtu ambaye haeleweki, amumjui, mwisho wa yote amumjui. Maana tunajua kuna wengine humu zamani walikuwa teleza humu, alafu sasa hivi ameshajificha kwenye nini, anaweza kahamia kwenye kijiwe sehemu nyingine, ukakuta amerudia kazi yake ya zamani ya teleza. Kwa hiyo naomba sana tutambuane, tusajili vizuri, tufanye mikutano. Na kingine ni lazima tuanze kuchangishana kwenye vijiwe vyetu. Kama sio 500 basi 1000. Wekeni, mtakuja kuniambia siku nyingine. SACCOS nzito ambazo ninazifahamu, watu walianza kuchangishana shilingi moja, shilingi 1000 moja, 1000 moja, zikija kuwa nyingi, mkifika watu 25, mnaita mrajisi wa vyama vya ushirika, anakuja anawaandikisha, mnafungua SACCOS yenu. Kwa sababu kwenye SACCOS bwana, nyie ndio mnaopanga riba, hawapangii mtu. Mkitaka jamani 3% sawa, 5% sawa. Ukienda benki 5% itakuwa ngumu. Wenzio kule wanalipia umeme, wanalipia wafanyakazi, wanalipia vitu vingi, lakini pia wanatengeneza faida kwanza ya wateja, lakini pili ya mwenye benki. Vyote hivyo mtakuwa mmeviepuka, maana faida yote itakayopatikana kutokana na kukopeshana kwenu itakuwa ni yenu. Maafisa wangu wako tayari kuja kutoa elimu hiyo mara mtakapokuwa mko tayari, ili hata tunapoanza kuelekeza habari za vikundi tutavipenda zaidi vile ambavyo vilishaanza kuonyesha wao wenyewe kujitambua, kujiunga pamoja, kuanza kuanzisha vikundi. Hata ukimwambia mkurugenzi, hawa bwana walishaanza wao wenyewe, wanahitaji tu mkopo ili waongezee pale ambapo tayari wamefikia. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi zaidi, maana vikundi tuko navyo vingi, hasa vile ambavyo vitakuwa na uwezo mkubwa wa kujitambua, ndio hivi ambavyo vitakuwa ni rahisi zaidi kukopesheka, si ndio ndugu zangu? Sasa nimalizie na mambo mawili. La kwanza, kuna tuhuma nyingi sana sio Kigoma, Kigoma sijasikia, za bodaboda pia kuwarubuni wanafunzi wa kike. Kwa mwali kuliwe na kwa somo kuliwe, hakuwezi kuliwa upande mmoja tu, au sio jamani? Kama kuna mmoja wapo ambaye kwenye kikundi chetu ana tabia hizo, tunao wajibu wa kumkemea, kwa sababu tunavyoongelea hivi hatujasema bodaboda wote, anaweza akawa mmoja tu, kama vile ambavyo askari mmoja anaweza akachafua taswira nzima ya jeshi la polisi, ama sio? Na sisi wenyewe pia tujiepushe na vitendo hivyo, lakini pia tuwe mstari wa mbele katika kuwakemea wale ambao wanafanya vitendo hivyo. Ninajua kuna changamoto nyingine niliwaambia kwamba nyie hamkopeshi huduma. Ninajua majaribu mnayopata kwa kazi zenu, hata vile mnavyowekewa chaji ninajua. Alafu ukimfikisha wewe ndio unatoa hela badala ya kupokea nauli. Tujiepushe na hiyo mitego. Tujiepushe na mitego, tukumbuke familia zetu, tuogope maradhi pia. Ama sio jamani? Maana vinginevyo kazi itakuwa ngumu. Hii kazi ukiwa unafanya mafuta tunanunulia nini sasa? Maana wako wanakaa vibaya kwa kweli. Yaani wewe ndio wakushikwa tumboni, Wewe ndio akushikwa mabegani, kiti kikubwa kabisa kote huko nyuma kimeachwa, unazidi kusogelea tenki na anazidi kusogea. Kwa hiyo tujihadhari na hilo pia. Hii si kazi ya mchezo, tuna familia, tuna wadogo zetu, tuna wazazi wetu. Lazima abiria wetu pia watuheshimu. Sisi tunaamka asubuhi kuja kazini, hatuji kuja kufanya mapenzi, ama sio jamani? Kwa hiyo na hili pia na nyie muendelee kupeana semina, muendelee kuhamasishana kwamba hii ni kazi yenye heshima, na mtu asije akawaambia hii kazi ni ya laana. Analaana yeye na kazi yake. Hata ungekuwa na gari kama sisi wengine huko Dar es Salaam wanataka kufika mahali haraka, hata kama una V8 unapitaje kwenye zile foleni? Mimi nimeshakutana na mtu ambaye ni bilionea, namuona anapita katikati ya magari, anapenya na pikipiki, anakwenda Masaki, ametoka mjini, na namfahamu ni tajiri, ana visima vya mafuta karibu nchi nzima. Namwambia bwana, kuna nini? Anasema ah, bwana ningefika saa ngapi? Oneni umuhimu mlionao, mnawabeba watu ambao wengine hamwafahamu, lakini kwa kweli nyie mna abiria wa aina zote. Kwa hiyo sio kazi ya kitoto, ni kazi ya kujivunia. Na hizi changamoto tutakaa, RPC bahati nzuri yuko hapa, tunaelewana vizuri, tutafanya operation kama mlivyopendekeza, tufanye operation za kisasa. RPC, pikipiki mtu akikimbia nayo ikapotea moja kwa moja, kuna shida gani? Maana mimi ninajua hakuna mtu atakayeendesha pikipiki mwaka mzima bila kusimama. Kama leo amefanya kosa, kuna siku ataingia petrol station, kuna siku atapaki sokoni, kuna siku atapaki hospitali, utampata tu. Kuliko tukavunjana miguu au tukatumbukiziana fimbo kwenye spoke. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo mimi najua kamanda, kuna mmoja ameshasema hapa kwamba hata alisema pikipiki yake alipwe kwa sababu ya ukamataji mbaya. Tafuatilia hilo kupitia kwake, ataniambia imefikia wapi, tutashauriana nini cha kufanya. Lakini hiyo liwe fundisho kwamba yule ni mmoja ambaye analalamika pikipiki yake ilikatwa. Tusingependa kuona tena vyombo vyetu vinaharibiwa. Ama sio jamani? Sisi tutaendelea kama bodaboda kuendelea kuzingatia sheria za usalama barabarani. Naamini hata nyie wenyewe pia mnaiona kero ilivyo na hatari iliyopo hata ya kupita barabara ambayo ni no entry. Ninaomba msijihusishe kwenye hilo jambo. Nyie mnafahamu ile clip ambayo ilikuwa inaonekana tunakwenda kila upande, hatujui hata kwa kupita kushoto ndio wapi, kulia ndio wapi, ambavyo ilituchafua nchi nzima. Ama sio jamani? Sisi lazima tuwe mstari wa mbele kufuata sheria. Tukifanya hivyo tutawasaidia hata polisi pia, tutawasaidia wake zetu, tutawasaidia abiria zetu, lakini pia tutamsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan kutokununua dawa nyingi kwa ajili ya matibabu. Hatutaki kusikia kuna wodi ya bodaboda, hatutaki. Tunakemea hilo pepo la wodi ya bodaboda, iwe ni wodi ya magonjwa mengine tu kama wengine. Kwa nini tutengewe wodi kama tunaweza tukakwepa ajali kwa kuzingatia sheria ambazo zilizo nyingi tunazijua? Nimepata taarifa kutoka kwa mkuu wa chuo cha VETA, anafurahishwa sana na mwitikio wenu. Ameniambia amepokea simu nyingi sana na kutoa maelekezo. Wako ambao ameongelea habari ya fomu. Fomu, Mheshimiwa DC, fomu kweli ni issue, kwa sababu rimu moja ya karatasi ina karatasi 500. Rimu moja ni shilingi 20,000. Yaani hata kama wangetokea watu 500 hapa wanataka fomu moja, kama ni karatasi moja, mbona hata ofisi zetu zinaweza zikachapa? Waambieni hao viongozi wenu kama changamoto ni shilingi 2,000 ya kwenda stationery, semeni serikali isaidie, au sio? Kwa sababu kwanza nafahamu tabia yenu. Yaani nyie kukaa muda mrefu namna hii mnaangalia yule wa stationery, mara mtandao si unafanyeje nani, huku nafikiria kichwa huko nje. Kumbe ungeweza kufika mahali kwenye kijiwe pale pale ukachukua fomu yako wakati unasubiria abiria ukajaza jaza ukapeleka VETA wakakuenroll kwenye program zao, au sio? Lazima turahisishe hilo kupitia kwa viongozi wenu. RPC, kama huna printer Pale ofisini kwangu ziko nyingi. Kama hauna karatasi, mimi RC karatasi limu 2 au 3, mbona nina uwezo nao kabisa. Maana kwa RC unashindwa kununua karatasi limu 3 kwa ajili ya kuwasaidia watu kupata fomu. Mheshimiwa Rais,
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata limu 10 utapata.
hata limu 10. Mmesikia alivyosema? Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kusumbukia hizo. Waambieni viongozi wenu wafuatilie. Tutatoa rimu, tutampa mkuu wa wilaya, hata kama ni kumnunulia na wino wa kuweka kwenye printer au kwenye kompyuta, atawachapia wale viongozi wenu waende wakazichukue hizo fomu.
Wanasema wana uongozi, yani hapo ndio hawataki.
Si lazima uwe ni uongozi ule wa mkoa. Mimi mmeniambia mna viongozi wenu hata kwenye vilinge vile. Wekeni tu utaratibu mzuri, kwa sababu ofisi ya Mheshimiwa DC ina shughuli nyingi. Mkituma mwakilishi mmoja akawa anajulikana kwa vijiwe 1 2 3, anakuja anachukua. Mtaenea wote tu. Hatuna shida.
Walisema eneo la ofisi.
Moja kati ya vitu ambavyo kama mkuu wenu wa mkoa nataka niweke msimamo pia kama mlezi wenu, hata mimi napinga ukamataji holela holela. Hiyo ndiyo pointi yangu ya kwanza, kwa sababu kazi mnayoifanya imewafanya watu wenye 500, watu 1000 wakaweza kuwahi mahali, wakaokoa muda, wakafanya shughuli nyingi, kwa sababu tu wanaweza kusafiri kwa usafiri rahisi unaoweza kufika popote. Katika dunia ya sasa na nchi yetu ilipofikia, hatuwezi kuendesha uchumi wa nchi yetu tukiwa tumeondoa pikipiki, tumefungia vyumbani. Kwa hiyo mimi niko na nyie na mimi ni mlezi wenu, nitumieni pale ambapo ukamataji holela unafanyika. Ni sawa sawa jamani? Kikubwa ndugu zangu, tupunguze na sisi ukamataji. Tunaweza? Unapunguzeje? Si unapunguza yale makosa. Kwa hiyo kamata kamata automatically inapungua. Wakati fulani unajua kamata kamata yenyewe ni mwaliko, ni kama vile tunawaita yani. Ziache side mirror, usitoe, ili usigeuze kichwa ukisikia mlio au ukitaka kukata kona. Mimi naendesha pikipiki, hauwezi kumaintain balance huku unageuka na huku unaendesha. Tukijenga utii wa sheria wa mambo ya kweli, tunaokoa maisha yetu sisi wenyewe, tunaokoa maisha ya abiria wetu wa kesho. Maana inawezekana una abiria umepakia, yule ambaye utamgonga inawezekana alikuwa awe abiria wako masaa mawili yanayokuja. Kwa hiyo naye pia ukamuingiza kwenye shida. Lakini kubwa zaidi, ndugu zangu, hii kazi ni ya heshima, tukubaliane. Kwanza ni moja kati ya biashara ambazo watu hawakopi. Au na nyie mnakopwa kopwa? Mimi shida yenu ninaijua na nitawaambia, lakini kukopwa hamkopi. Mjue watoto wenu, wake zenu, wazazi wenu, wadogo zenu na ndugu mbalimbali. Sisi Afrika familia zetu ni ndefu. Sisi sio wazungu, ama sio jamani? Ukipeleka kiroba cha unga nyumbani ili ule mwezi, kinaweza kisifikishe wiki mbili. Kama ndugu zako kutoka Mwamgongo akaingia ghafla hapa na hawakukwambia hata kukwambia, utawanyima chakula? Utasema mbona hamkuniarifu? Haya mambo yako Ulaya. Huku wewe ukiingia tu basi shia yako iko, utalala papo, maji utakunywa yapo, ya kuoga yapo. Huwa hatufukuzani huku, familia zetu tunazijua. Tuifanye hii kazi kwa staha. Ndugu zangu wa polisi, RPC, naomba unisikie kuhusu hilo. Wewe unanifahamu, tulikuwa tuko wote Nimefanya hii kazi zaidi ya miaka 25 kabla sijahamia kwenye jeshi lingine la zimamoto. Mimi hao vijana ni wenzangu. Pale ambapo wanakanyaga katiba siwezi kuwaacha. Moja, hivi katika hali ya kawaida pikipiki huwa imekosa nini? Maana mimi najua mtu anayekosa anaweka na lock up na wapi ni yule anayeendesha au mwenye pikipiki. Leo hii pikipiki ikikamatwa inatupwa kwenye gari kwa hasira. Tusikilizane, tusikilizane. Ilikuwa na kosa la kulipa faini ya shilingi 10,000 yenyewe kwa jinsi ilivyochukuliwa na kutupwa kwenye gari imeenda kupata uharibifu wa shilingi 200,000. Sasa ugomvi wetu usiwe na vyombo, ugomvi wetu iwe na watumiaji wa vyombo, ili hata kama pikipiki yangu imekamatwa, nikimalizana kuhusu kupewa elimu, kupewa adhabu na kadhalika, nisianze kuichukua kwenda kuipeleka kwa fundi. Niichukue pikipiki yangu kama haina side mirror nifunge, niendeshe, niendelee kula vichwa, ama sio jamani? Kwa hiyo tuondoe hisia, tufanye kazi kwa mujibu wa sheria. Vyombo kama ni vibovu vitakaguliwa, vehicle inspection report itatolewa, atakuwa shauriwa mtu kwamba katengeneze hiki na hiki ili pikipiki yako ikufae wewe mwenyewe, iwafae na abiria wako. Lakini tusianze kuadhibu pikipiki, tuwaadhibu wanaoendesha. Makosa huwa yanawahusu wanaotumia au kumiliki. Vyombo vyenyewe havina shida yoyote, maana haviwezi kwenda barabarani mpaka vipelekwe. RPC ka. Lakini la pili umesikia RPC hapa, tuna uhaba kweli wa vitendea kazi, lakini haijafikia mahali pa kuchukua pikipiki kielelezo kwenda kufanyia doria. Hakuna bima, hata kama ingekuwa ni comprehensive, ambayo hiyo pikipiki ikipata ajali itakayolipa kama pikipiki hiyo ilikuwa inatumiwa kwa kazi za polisi wakati sio ya polisi. Kwa hiyo vielelezo ambavyo vimekamatwa viheshimiwe, na askari atakayetumia pikipiki ambayo ni kielelezo kwa ajili ya kazi zake binafsi au zozote, sijui, lakini zamani kulikuwa na kuhaulisha kusikofikia wizi, conversion not amounting to theft. Yaani wewe ulichukua kielelezo ili ukaweke kituoni, alafu wewe umechukua umeenda kumbeba mkeo ukampeleka saluni. Yaani huko tunataka kuhaulisha kusikofikia wizi, ndio kuiba, lakini kwa nini ulibadilisha matumizi? Kwa hiyo ni lazima tuheshimu na tufuate sheria katika kufanya kazi zetu. Wamesema hapa, mimi nawashukuru. Hawa ni wadau wa polisi, sio mahasimu wao. Na bahati nzuri leo pia wamekuwa wakiongelea zile kubwa kubwa, zile 10, 20, 50. Kwani kuna mtu ameongelea habari ya mbili mbili hapa na moja moja? Haipo. Eh? Ah bwana wewe. Zile bukubuku hamna? Za kusalimiana nini, kupeana soda? Haya sawa.
Ninachotaka kusema sasa, nafikiri mmenisikia maelekezo niliyowapa polisi. Waendelee kutoa elimu, waendelee kuzingatia utu kwenye utekelezaji wa sheria, au sio? Na kama ambavyo mmepokea hizi hoja tunazifanyia kazi. Kama kuna changamoto, nimekuja na ofisa wa NIDA, nimekuja na wa TRA kwa sababu niliambiwa kwamba hii changamoto ipo, na mtu wa VETA tumekuja naye. Tutaendelea kusukuma kuona wale wote ambao hawana kasoro kwenye maombi ya vitambulisho, michakato inaharakishwa. Hata kama hatapata kitambulisho, basi apate namba ya utambulisho, ama sio? Maana kikubwa ni namba ya utambulisho. Najua mnavyojisikia vibaya kuhusu suala la uraia. Niwaombe mtu anayeweza kumaliza hilo ni nyie, kama tukiamua kushirikiana na vyombo vyetu. Mnao wajibu na nyie pia wa kulinda hizo ajira zenu. Mnaruhusu nyie ajira zote zichukuliwe na watu ambao sio Watanzania? Yaani walime kule kwenye mashamba na huku mjini waje wakamate bodaboda zote. Natakiwa kila mmoja sasa, ili zoezi hili liwe jepesi, awe mstari wa mbele katika kutoa taarifa, tuwajue wasiokuwa raia. Hatuwafukuzi, tunataka wafuate utaratibu za kuwepo nchini, ama sio? Hatuna kamata kamata ya kusomba watu kwa maroli na kuwarudisha mpakani, lakini tunataka kama kuna mtu ambaye ana haki, anataka kufanya kazi hapa na sio Mtanzania, basi ajisalimishe kwenye mamlaka zinazohusika ili apewe utaratibu utakaomwezesha na yeye kufanya kazi, ama sio jamani? Ili ajira za wazawa zilindwe na wanaofanya kazi kutoka nje kama wanapaswa kufanya kazi basi wawe wamepata vibali ambavyo vinahusika. Sawa sawa jamani. Sasa nilisema kidogo kuhusu habari ya kuiheshimu hii kazi. Naomba nisisitize tena. Na hapa naomba mnielewe vizuri. Acheni kuendesha pikipiki mkiwa hamjavaa helmet. Nyie ni watu wa muhimu sana. Hamjui tu watu ambavyo wanapata shida mkiwaacha kwa sababu tu ya kutokuvaa helmet kwa dakika chache. Sisi tunaendesha pikipiki, mara nyingi safari zetu huwa ni fupi. Na mara nyingi wateja wenu ni wale wavivu wa kutembea tu. Sio kwamba hapo mnapowapeleka hawawezi kufika. Nikiwemo mimi. Si unajua na mimi ni mteja mzuri wa pikipiki. Sasa ili muendelee kumbeba RC, basi msije mkamvunja miguu sasa hivi tena na umri umeenda kidogo, kuunga itakuwa shida. Kwanza kwa sababu umbali wetu sio mrefu. Kwa nini tunakimbia namna ile kwa fujo? Twende tuvae helmet, tuendeshe kwa kufuata sheria, tupite upande unaoruhusiwa, ama sio? Na abiria wetu pia wavae helmet. Sawa sawa jamani? Wanasema hivi wazungu. Sorry. Ngoja niseme kwa Kiha kwanza afu tutatafsiri baadaye. Better late in this world than earlier in the next one. Yaani bora uchelewe kwenye ulimwengu huu kuliko kuwahi kwenye ule ujao. Kuna mtu ana haraka ya kwenda kwenye ule mwingine. Basi jamani, tupunguze mwendo. Safari zetu fupi fupi zile. Sisi tukitoka nyumbani hatujui tutambeba nani, lakini mbona huwa tunarudi na hela? Kwa sababu mtu anayehitaji bodaboda utakutana naye popote. Ukipeleka huyu wakati wa kurudi mtu atakupungia mkono, atapanda mwingine. Hatuna miadi na yeyote, lakini kazi ipo kwa sababu watu wanakimbizana na muda. Ama sio jamani? Na wakuwakimbiza ni nyie. Sasa msiwakimbizie kwenye ule ulimwengu ujao. Waendeshe kwenye ulimwengu huu huu, maana wana shughuli hawajamaliza bado. Ndivyo walivyoniambia nije niwaambie. La pili, vaeni nguo jamani, muwe wasafi. Kweni wasafi jamani. Isifike mahali mpaka tunataka kwanza kutafuta vitu vya kuweka katikati ya dereva na abiria. Sio jambo gumu. Unajua mimi ni ndugu yenu. Sasa si lazima nimwagike tu, au sio jamani?
Si kama nyie mlivyokuwa mnamwagika. Kwa hiyo tuwe smart, kwa sababu kwa kweli hii kazi inatupa heshima mjini, inatupa heshima kwenye familia. Tutoke pale, unakwenda kazini, unakwenda ofisini kwako, uko smart. Ama sio ndugu zangu? Lakini hiyo ni smartness ya mwili. Nyingine kubwa zaidi, visungura. Visungura vile vya mtu aliwekea pale vitu vitatu. Kama bwana Mungu ameagiza hapa katika hivi vitatu hivi wewe utumie kimoja. Hivyo vitatu, pombe, kaangalia cha pili mwanamke, cha tatu kuna mtoto mdogo anatakiwa achinjwe. Sasa bwana, katika hivi vitu vitatu hivi, yani vyote ni vibaya, lakini umeelekezwa ufanye kimoja. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaangalia kipi ndio nafuu. Jamaa akasema namchinjaje mtoto mdogo namna hii, amekosa nini? Hiyo hapana. Akaenda kwenye ya pili akasema, sasa mwanamke, sisi Waislamu tumeshaambiwa sio tu kwamba usifanye, ila usikaribie zina, hata kuwa karibu nayo. Hii hapana bwana. Sasa imebaki pombe tu. Sasa ngoja nijaribu hii. Kwa hiyo akanywa hiyo. Alivyokunywa, kama mnavyofahamu, pombe huondoa busara katika maamuzi. Alivyokunywa basi akavutiwa na yule mwanamama, akaenda kwenye dhambi ya pili. Na yeye aliambiwa afanye moja tu. Akalala naye, akazini. Akaja kugundua kwamba wakati anafanya hizi zinaa, huyu mtoto alikuwa macho anatizama. Sasa katakuja kusema akakambea, akaenda akakachinja. Kwa hiyo naomba niwatahadharishe sana. Hata mimi naendesha pikipiki. Pikipiki unajua zina vibe. Ukishapiga na kisungura tena na vibe, ndugu yangu, wewe tegemea chochote. Na uzuri wake huwa haziangushi watu wakiwa hawapo. Hakuna pikipiki inamwangusha mtu akiwa peke yake. Mpaka ufike pale ambapo una heshima ndio unaangukia hapo. Si unajua kanga hatagi ugenini. Hata pikipiki haianguki mahali ambako hakuna watu. Tuiheshimu kazi yetu, kama ni kunywa tunywe baada ya kazi, ili wateja wetu tunaowachukua mahali kokote, wapi nyumbani paki, wapi uniki, sijui sehemu gani huko, tuwafikishe salama nyumbani. Ama sio jamani? Lakini lingine mmesema la uongozi. Mimi naomba tushirikiane, kwa sababu kwenye vijiwe mna uongozi. Tukae tutengeneze namna ambayo kama uongozi kuna shida sisi tuzungumze, kama haujafanyika sisi tufanye, au sio? Kwa sababu mkiwa na viongozi hata nyie kwa wakupachika na kupachua, tutashindwa kutengeneza muunganiko mzuri. Hata mimi nitashindwa kuwafikia. Kesho nikisikia ni huyu, kesho kutwa ni yule, siku nyingine ni huyo. Si unaona itakavyokuwa ngumu? Tutafute watu ambao tunajua hawa wataendesha chama chetu na anaweza kubeba changamoto zetu na kuzifikisha mahali ambapo tunataka. Kaimu mkurugenzi, wewe ndio mwenye ardhi bwana, mimi sina ardhi. Wanaomba sehemu ya kujenga ofisi ya bodaboda kwa sababu wanajua wamachinga walipewa ofisi, ingawa nayo pia na changamoto zake, na wao pia wangependa kupata ofisi ya kwao, ili kama wana changamoto wajue mahali pa kupeleka changamoto zao, hawawezi kupeleka kila ofisi. Kwa hiyo hiyo itawasaidia wao kwa ajili ya kujiorganize na kujua focal point ya wao kupeleka changamoto walizo nazo na kupata majibu kama wamepeleka pale, kuliko kwenda ofisi mbalimbali. Ama sio jamani? Sasa la mwisho linahusu anodi. Jamani, naomba nitoe maelekezo yafuatayo. Sisi wote tunahitaji number plate za magari, za pikipiki na mitambo. Sawa sawa. Anodi ni wakala wa Masasi Signs.
Masasi Signs ni kampuni kongwe Tanzania, ni kampuni yenye heshima na ambayo imefanya kazi za kutukuka katika swala la namba, lakini pia katika construction. Wana kampuni pia ya ujenzi, ni za miaka hiyo Masasi. Kilichonishangaza, nilikuwa namuuliza DC, hivi kusajili pikipiki kunataka uende mtaani unaanza kutafuta pikipiki ya kuisajili? Hilo ndio swali langu kubwa hilo. Mimi sina ugomvi na Arnold kufanya kazi Masasi, mi kazi yangu ninayo. Ila ugomvi wangu ni kule kufanya doria ya kwenda kutafuta pikipiki ya kusajili. Hivi kwa mfano jamani, kama Arnold angekuwa na ofisi yake imeandikwa pale Masasi Signs, tunatengeneza namba za magari na pikipiki. Halafu mtu mwenye shida yake si anakwenda na kadi yake, anaingia ofisini, anapewa na kikombe cha maji ya kunywa kwa sababu ni mteja huyo. Anaambiwa bwana, plate namba hapa shilingi 40,000. Anatoa, anaambiwa bwana, kesho kutwa njoo uchukue, nitakuwa nimesha print au kesho. Si ndio tumeshamalizana? Huko mtaani tunatafutiana nini? Sasa sisi sio waajiri wa Arnold, lakini ninaungana na Mheshimiwa DC, mimi siwezi kumfukuza Arnold Kigoma. Nataka Arnold asionekane akifanya kazi yoyote barabarani na polisi. Niwaombe kitu kimoja, maana hili nisingelisema hili ningeonekana mimi napata mgao wa Arnold. Arnold akakae ofisini kwake, tukiwa na shida ya namba tutamfuata, ama sio jamani? Wasafirishaji oye! Kigoma oye! Dr. Samia oye!
Kutoka mkoani Kigoma, mimi naitwa Dreams TZA wa AyoTV na millardayo.com. Nyuma ya kamera yupo director wangu anaitwa Oju Blandi.